Mvua ikanyesha, akapanda ngarini. Nginya Ahabu alĩse ngalĩnĩ yake, maendaa na ĩkasya, kitu kama ĩkasya. Ile ng'ombe kalikuwa kanatengenezwa na kana punda. Athakĩla kala katukutuku hiyo ndio harakisha, harakisha kangari kake, katukutuku kake. Elijah naye nĩwe wasembete, makiite mbua. Bwana Yesu asifiwe. Si walipanda kwa mlima wakaite mvua, wakaoneshwa kale kawingu kandogo. Naye na Mungu anasema nini? Kale kawingu kandogo inaonekana ni wingu kubwa nyeusi na pia upepo. Mvua huja na wingu nzito na upepo zinaandamana. Elijah akaambia, "Jikaze, mvua ninakuja." Mũndũ wa Ngai yũmbanie. My brother, my sister, be ready. Be ready. Tell your neighbor, be ready. Maana ibada ya leo ni ya kwamba tutatoka katika mlima huu Mungu akiwa ameachilia. Mwezi wa nne hatumalizi vile tulikuwa, tunamalizia Mungu akiwa ameachilia. Mwezi wa nne hatutamalizia vile tulikuwa tunaona, tunamalizia tukiwa tofauti. Sema amen. Sijui kama mnasikianga neno ikiingia kama mimi. Kubwa. Ako kabiashara unakaita ka, ako kapasa kanaitwa Kakuani. Ako, ananitanga hivyo tumajina huto tuote. Ako kamebeba mbingu. Ako kakanisa kanitangwa, ako kakanisa katumuikamba, na tumeongezeka na tumuluya pale, na tumekale pale, na tumundingo pale. Bwana Yesu asifiwe. Sema ako kanisa kana Mungu.
Kana Mungu.
Kana dalili.
Kana dalili.
Sema kana dalili.
Kana dalili.
Sema kakona kiwingu cha mvua tele. Kana mavuno.
Kana mavuno.
Kuna kukula na kukunywa.
Kuna kukula na kukunywa.
Maana kuambianga ukunje hapa na kazi ipotee miezi 2. Nikutume mara ya kwanza, enda kazi ukunje hivi. Mara ya pili, enda kazi ukunje bila. I tell you. Tukipanda, tukiteremuka, tusipoteremuka, zote tumeona Mungu. Tutatoka mbio, ukitoka bila kitu utaniambia kwa nini hujatoka na kitu yako. Utaniambia. Utaniambia hapa ukikosa kutoka na gari yako unafanya nini hapa? Kwani unatukalisha hapa tubarikiwe? Lakini kabla wajateremuka wafike Yezreeli mahali walikuwa wametoka, mvua imeanguka. Si waliitisha mvua, si waliitisha maji, si waliitisha, wamepatana nayo. Ninaomba kwa jina la Yesu, kitambo ushuke kwa hii madhabahu, kitambo ufike kwa nyumba yako, si Mungu kwa jina la Yesu akuwe ameachilia kile ulikuwa unaomba mwezi wa nne. Sema amen. Hicho umeomba mwezi wa kwanza, haukuona kitu. Eh? No, let me start from December. Hicho uliomba Mungu ukaitisha, ukapanda kwa mlima, Mungu akakuambia kuna neema, kuna baraka, kuna pesa. Ukatoka Disemba, haukuona kitu. Ukarudi tena mwezi wa kwanza, ukapanda, ukaangalia, ukasema, "Sijaona kitu," lakini unasikia tu neema ipo. Ukapanda tena mwezi wa tatu, ndio mara ya tatu, ukaangalia hakuna kitu. Mwezi wa nne ndio umeingia, bado huoni kitu. Ninaomba usimalize mwezi wa nne kabla haujatendewa. Ninaomba usitoke kwa mkesha huu kabla mvua yako haijakunyeshea. Usitoke kwa hii ibada kabla baraka zako hazijakunyeshea. Ninatabiri kwa jina la Yesu, hata mwenye alikuwa haoni, sasa anaona. Hata mwenye alikuwa hasikii, sasa anasikia. Ni kwa maana Ahabu aliona na akasikia. Aliona dalili, akaona kawingu kandogo, akaambiwa na Elijah, ndicho hicho kiwingu kikubwa sasa, na kinaandamana na upepo. Panda kwa gari yako haraka urudi, ni kwa maana kabla hujafika mvua itakuangukia. Wakateremuka wote pamoja. Ninaomba tukishuka kwa mlima siku ya leo, Baba, kwa jina la Yesu, tumeona dalili, tumesikia dalili, tumeona dalili, tumesikia ukisema kuna matumaini na mvua inyeshe, tumesikia ukisema kuna matumaini ya shibe, tumesikia ukisema kuna matumaini ya ndoa, tumesikia ukinena kuna matumaini ya kupanuka. Baba yangu, kabla hatujatoka, ninaomba itunyeshe, ninaomba itunyeshe, ninaomba itunyeshe, ninaomba iwanyeshe. Wanangu, mvua ndio hiyo kwa madhabahu. Kule nyuma mvua, katikati mvua, Huku mbele mvua. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna mtu anaona kawingu, kuna mtu anaona kawingu, kuna mtu anaona kawingu, kuna mtu anaona kawingu, lakini ako kawingu ndio kanakuwa kimbingu, ndio kanakuwa wingu nyeusi, italeta mvua iliyo na upepo. Hiyo mbingu ndio itafanya ako kandoko, utatoka kwa madhabahu ufike kwa nyumba yako kabla kile ulikuwa unaomba hakijapatikana. Oh my God. Mungu achilia Jehova, achilia hiyo mvua, achilia hiyo jambo naona, achilia hiyo neema, achilia hiyo huduma, fungua hiyo macho, wacha waone, wacha wasikie, wacha waone, wacha wasikie walio kwa hii mlima, walio kwa huu mlima, wacha wasikie hiyo sauti, wacha waone hiyo dalili in the mighty name of Jesus. Oh my God. Ninasikia dalili, ninaona. Hey my God. Kwa hii madhabahu mwaka huu kuna mtu anaolewa, ninaona dalili. Inshallah. Haukuwa unaona kitu, haukuwa unaona dalili. Nimesikia hapa wakipokea hiyo rapa papazeka. Kama Elijah ninanena nikiwa connected na mbingu, ninasikia watu hapa. Kuna mtu amesema mwaka wa 2020 nilijaribu ikakataa, 2021 ikakataa, sikuona chochote, sikuona dalili. 2024 tuko 2026, 2025 sikuona dalili, lakini sasa kuna kawingu ninaona, kuna dalili, kuna dalili, kuna kawingu ninaona kakuolewa, kuna kawingu ninaona ka promotion, kuna kawingu ninaona, oh my God, kuna kawingu ninaona kaurejesho kazini, kuna kawingu ninaona kamutu ako hapa apokee mtoto kwa mimba yake, kwa tumbo lake. Ninasikia kwa imani, ninasikia kwa imani kama Elijah, hautatoka kwa huu mlima leo, mlima wa Family Deliverance Church. Elijah alipanda kwa mlima wa Karmeli, akapiga magoti, akainama hadi magotini, akaitisha mvua na shibe. Ninaitisha mvua na shibe, ninaitisha hiyo ndoa, ninaitisha huyo mzee, naitisha huyo mke wake, naitisha huyo mtoto wake kwa tumbo, ninaitisha hiyo promotion, ninaitisha hiyo shamba, ninaitisha hiyo mjengo, ninaitisha hiyo huduma, ninaitisha hayo macho ya kiroho. Vile nabii ameona pia ndivyo na Ahabu ataona. Vile leo mtume ameona, hivyo ndivyo mtaona leo, hivyo ndivyo mtaona leo. Ni kwa maana mtafunguliwa hiyo macho ya giza, muone sawasawa. Ninasikia sasa watano, ninasikia watano. Mtu anasema ni kabiashara, lakini sioni kabiashara, ninaona kibiashara, ninaona business, ninaona business Lindi. Oh my God. Oh my God. Kuna mtu anasema watoto ndio hiyo shule inafunguliwa. Jesus. Baba yangu, sioni karo, sioni hata nikiwa na 100 saa hii na wiki ni kesho. Oh my God. Lakini Mungu ananishuhudia hapa, ninaona kawingu ambako kataleta hiyo karo. Ninaona kawingu kanaleta hiyo karo, ninaona kawingu kandoko, nako ndiko Bwana atafanya kiwingu. You are there, you are there. Ninaomba macho yafunguke uone. Ona hiyo school fees, ona hiyo school fees, ona hiyo school fees, ona hiyo baraka, ona hiyo mvua sasa. Utashuka na kabla hujafika Bwana ataachilia ripa shangu.